2 + 2, akasema huyu Rigathi vile alikuwa anaongea ndio hii watoto wanaongea, kwa hivyo yeye ndiye mwenye hii watoto. Hii watoto mimi hata sikuwa nawajua, nilikuja kujua ya kwamba wako na wamefika katika maneno ya Kenya in the center stage. Saa ile walijitokeza kupambana na yale maneno ambaye hawapendi. Na kwa hivyo mimi niseme hao watoto ni watoto wetu na ni watoto wazuri na waheshimiwe, na ilikuwa ni makosa sana kuwaua, hakuna haja, kwa sababu hao ni watoto wetu, ni watoto wa Kenya na wako na haki ya kikatiba ya kutoa maoni yao vile wanaona Kenya inatakana iendeshwe. Kwa hivyo hakukuwa na haja ya kuua hii watoto, na wale wote waliua hao watoto hawatapata usingizi, hawatapata amani. Hii damu ya Gen Z itawaumiza siku mingi, na hii matatizo yote unaona William Ruto ako nayo halali, anashinda akilia kwa mikutano. Oh, akabila wanaungana kunitoa, oh, Ruto must go, oh, ninaenda wapi? Anamehangaika huyu mtu halali kwa sababu anasumbuliwa na damu ya Gen Z. Unajua huwezi mwaga damu ya watoto na upate amani. Shida ile William Ruto ako naye ni ataandamwa na damu ya Gen Z. Na hata akija kutoka State House atatoka na aibu kubwa sana, kwa sababu yeye anabeba damu ya Gen Z. Hao ni watoto ambaye hawana hatia. Hao ni watoto ambaye ni watoto wachanga, innocent young children, amemwaga damu yao. Sasa lazima anakuwa haunted by the blood of Gen Z. Umeona juzi ameenda pale Rome wakati ya mazishi ya Pope, amepatiwa ile kando aweke, imekataa kuwaka. Sasa hii damu ya Gen Z inamfuata kila pahali. Ndio.
Your Excellency, sasa ikiwa mta